You know, it comes at the end, but it comes. That's the most important. We had to wait the last minute, even the last second, but I think it's totally deserved because JKT was only thinking to defend, to give kicks, to try to get this, to win time. So even 7 minutes, I was not happy. Should have more than that, but finally we score and it's totally deserved. We missed a lot of chances, but don't forget that they hit 2 times the post as well on counter-attack, and it was an opportunity to be punished for us. But we never give up. That's the most important. We never give up. I made the substitution to try to score, and finally the goal came. Maybe late, but it came. So, you know, right now we play 4 games on an artificial pitch, and we lost these 4 games. Today, I was thinking that maybe it will be the same, but we won. So that's the most important thing. 3 points, 3 points. Now, the only thing is that as we play every 2 or 3 days like that, we have a lot of little injuries who takes 2-3 days to recover. But unfortunately, as we play every 3 days, some players will be out for the game in Mbeya. So we need to deal with that. You know, that's why this victory is so important, because we fight a lot, and finally we score at the end. So psychologically, it's really, really important, because the body now begins to be tired. But here we are fresh, and especially to score at the last minute like that. So it's very important. But now we are just thinking to recover, to take bath, to drink a lot, to sleep, because in 3 days we will be in Mbeya to play again.
Kwa kweli timu zote mbili zimeonyesha ushindani. Nashukuru kwanza kwa upande wa timu yangu mimi, wamecheza vizuri, wamefuata maelekezo pamoja na hali ya mchezo kutokea kwa baadhi ya matokeo madogo madogo ambayo mwamuzi hakuwa makini, lakini niseme ni sehemu ya mchezo. Vile vile niwapongeze wapinzani wangu Simba kwa kupata matokeo katika mchezo wa leo. Kwa ujumla timu imefuata maelekezo ambayo tulikuwa tumeagiza, game plan yetu imekamilika, lakini kilichotuathiri zaidi baada ya mchezaji wetu mmoja kupewa red card kidogo nayo imetusababishia matatizo. Sidhani kitu kama hicho kama tumejiangusha, kwa sababu nasema kwa faulu zilitokezea zilikuwa zinaonekana ziko wazi, kwa hivyo wachezaji walikuwa wanaumizwa, lakini ni sehemu ya mchezo, niseme vile vile kwa mchezaji kuumia, lakini kwa sisi watazamaji tunaweza tukasema kajiangusha, lakini sio kweli. Wachezaji wote wameumia na wametoka na injury, isipokuwa waliweza kupambana tu kama ni wachezaji, kwa vile tunatafuta matokeo, waliweza kupambana kiume, lakini sio kweli. Na swala jingine kuwa leo tulikuwa tunashambulia, lakini tunashambulia zaidi kwa kutumia counter attack, na ndo game plan yetu ya leo.
Heri Sassi ni mwamuzi ambaye ana trophy ya kuwa mwamuzi bora msimu uliopita. Maamuzi yake hii leo unaweza kusema nini?
Mimi hata sielewi kwa sababu nashangaa mwamuzi kama yule anakwenda kuzidisha dakika 7. Kipi kimetokea kikubwa cha dakika 7? Na alafu vile vile tuliona hata anaweza kuchanganyana na linesman wake. Kwa maana moja kwa moja naye pengine alikuja na mapungufu yake toka mapema. Sababu sidhani referee kama yule anafanya mambo kama hayo kwa ajabu ajabu. Dakika 7 mchezo wa nini unaongeza? Kuna kitu gani kimetokea kikubwa?